Sherehe ya siku ya kuzaliwa ya Aunty Ezekiel imekuja na matukio mengi sana, lakini kubwa ni la yeye mwenyewe kuweza kupatana na baba mzazi wa mtoto wake Mose Iyobo, na penzi limerudi tena kama zamani, au vipi? Ni kitu kizuri na watu wengi pengine walikuwa wanatamani kuona wanarejeana, na Diamond kuna muda akawa anampiga mkwara yule jamaa ambaye alikuwa anatoka na Aunty Ezekiel. Akamwambia kwamba hii ni Wasafi na vitu vingine kama hivyo, au sio? Lakini baada ya siku yenyewe kuwa imemalizika, siku ya leo tumeamka na mengi sana Instagram ambayo ilikuwa inaendelea. Kubwa lingine ni la Diamond ambaye vile vile alihudhuria, lakini Wema Sepetu pamoja na Elizabeth ama Lulu. Lakini vile vile ni la Ebitoke kupigwa chini. Though la Ebitoke tutakuja kulizungumza baadaye tena kwa uzuri zaidi. Lakini kwa sasa ni kutokana na clip ambayo ilikuwa inasambaa inamuonesha Diamond akiwa anazungumza kitu na Mwarabu, na alikuwa amekaa karibu na Wema Sepetu. Alafu Wema kama kajiachia fulani hivi anaendelea kula vibe la muziki mzuri, anacheza na kuonekana kwamba anaenjoy kuwepo pale ama anafurahia kuwepo kwenye birthday ya rafiki yake, au sio? Sasa Instagram wakawa wamechukua ile clip na kuanza kumwandikia mabaya sana, wengine wakimshambulia, oh, unajichetua Diamond hana time na wewe, unaleta shobo, mbona Diamond yuko na Mwarabu, busy na Mwarabu, wewe kama kakukaushia hivi, alafu sijui umepungua sana, ulitegemea baada ya kupungua Diamond pengine angeweza kukuelewa na vitu vingine kama hivyo. So ni maneno mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa huko social media kuhusiana na Wema Sepetu baada tu ya hiyo clip kuonekana imesambaa sana na ikimuonesha Wema Sepetu akiwa anacheza tu, maskini ya Mungu, hana time na mtu, hajataka kumbugdhi mtu, anakula zake mziki mzuri. Watu wameweza kumshambulia na kumzungumzia vibaya sana kama unavyofahamu watumiaji wa mtandao wa Instagram. Sasa Wema ameshindwa kukaa kimya kwenye hili na inaonekana kwa kiasi gani pengine ameweza kukerwa ama kuchukizwa sana. Ameweka posti kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka video alafu akaandika, "The morning after the splurge, nikiwa nina hangover kwa mbali bado, I have a little something to address to you people ambao mmenikalia kooni. Jana nilikuwa nimefika eneo la tukio kuenjoy birthday ya rafiki yangu. Kama nilicheza au kuonekana niko hyper was because I was freaking happy for my friend's big day and I wasn't the only one that was having fun. Wote pale tulikuwa na hali ya furaha, ila nimeonekana mimi tu kama kawaida mwenye damu ya kunguni." Akaweka emoji ya kucheka. Maana nasikia mara umejichetua, mara sijui nini. I was there to have fun and celebrate my friend. Moja, mnapohisi bado nipo, sipo, msikariri maisha. Mbili, na upenda mwili wangu huu huu, yani kupungua ni kwangu na enjoy kuliko mnavyowaza, maana mwili wangu, umbaumbau wangu, kama ni uzee na ubibi ni wangu, msinipangie maisha. Tatu, acheni kunikalia kooni, nishasema hivi, hamwezi niacha. Leave me the F alone. I think everyone should deal na maisha yake and not focus too much on maisha ya mtu ambaye akipata au akikosa hakuna kinachokuwa affected kwenye maisha yako. So please guys, this be a message to low lives that think they know better than anyone else. #stupidity. Kwa hiyo hilo ni povu la Wema Sepetu baada ya kuwa anashambuliwa huku mtandaoni. Kama nilivyosema mwanzo, naye mwenyewe ameweza kuaddress hapo hiyo kitu ya kwamba watu walikuwa wanaona kama anajichetua hivi mbele ya Diamond, alafu Diamond kama hana habari na yeye. Kujichetua ni ile kama kujichezesha, kutaka uonekane, alafu mtu ambaye unataka kuone hana time na wewe. Ndo kama shobo, unaelewa watu ambao walikuwa wanamtukana na kumzungumzia leo social media. Kwa hivyo ameweza kuaddress hiyo kitu, lakini kitu kingine watu nafahamu bado wamekuwa wakimshambulia kuhusiana na mwili wake, unaelewa eh? Na mwenyewe ameweza kuweka hapo sawa, na kuhusiana na masuala hayo sio kujichetua, anasema yeye alikuwa na have fun kama watu wengine ambao walikuwa wameenda kwenye sherehe ya Aunty Ezekiel, na ukizingatia kwamba Auntie yeye ni mshikaji wake wa karibu, sio tu kama rafiki, ni mshikaji wa karibu, yani mwandani wake, unanielewa eh?
Kujichetua, shobo na machunusi ni kitu kimoja. Machunusi pia, yani machunusi, shobo, kujichetua ni lugha moja. Na kuna usemi unasema kwamba hata warambe nyayo mambo ni hayo hayo. Umeona eh? Kwa hiyo mwisho wa siku Wema amekuwa akiongea sana na watu mtandaoni, mashabiki zake na watu wengine ambao wamekuwa wakimshambulia mara kwa mara, akiongea nao pengine kuwaambia wamuache na waache kumsema sema na vitu kama hivyo, lakini huwezi kumzuia mtu kukuzungumza. Na jana ukiangalia vizuri pale ndugu yangu, kwa sababu Wema na Mondi hawakuwa mbali sana, yani ilikuwa ni karibu kidogo, yani hawakuwa na distance mbali. Kwa hiyo watu walivyoangalia Mondi yuko busy na Mwarabu na mambo yake, alafu Wema kama vile ana vibe sana, unajua anaruka, anafurahi, pengine watu wakahisi Wema anafanya vile ili kuleta ukaribu na Diamond, unajua, ili pengine labda Mondi aweze kumsupport, labda kucheza naye, kucheka naye, kuongea naye kwa muda mrefu. Lakini mimi sikuona shida ya Wema kufurahi, umeona, kwa sababu kama ulivyosema hapo ni sherehe ya ndugu yake yule, rafiki yake wa damu kabisa. So yeye kufurahi si kitu kibaya sana, isipokuwa watazamaji, kila mtu anakuwa na maoni yake tofauti. Unajua zile, kila mtu akiangalia anakuwa na mtazamo wake kwamba Wema anafanya vile ili kumvutavuta bwana Chibu D aite ukaribu aweze kucheza, lakini nadhani limemuumiza sana, ndio maana akaamua kuandika. Ukisoma ujumbe wake ameweka emoji za kucheka, si kwamba eti anacheka amefurahi, lakini unajua ujumbe wake ukiutazama ni wazi kabisa ameandika huko moyoni akiwa amechukizwa. Na wengine unajua hii issue yake ya mwili wake kupungua si mara ya kwanza kuandika. Kuna siku pia alipost video fulani hivi akasema anaupenda sana mwili wake, anafurahi kwa vile, na bado watu wamekuwa wakimshambulia kuhusu mwili wake kuwa mdogo, yani kupungua mwili, kukonda.
Kwenye nani?
Yeah.
Hapo ulivyokuwa unazungumzia kwamba kuna hii moja ameandika kwamba mnapohisi nipo sipo, yani mnapohisi bado nipo sipo. Unajua watu walikuwa wanamwataki kuhusiana na Diamond wakihisi pengine bado anamfikiria ama bado anaamini anaweza kuwa na nafasi na vitu vingine kama hivyo. So ni kama na dress kama mimi sina mawazo hayo, msikariri maisha, yani nisha move on na maisha yangu mengine, unaelewa? Yeah.
Ni kweli, na kuna msemo unasema ya Rabbi tunusuru maadui wasituzuru. Ya Rabbi tunusuru maadui wasituzuru. Mtu ambaye anakushambulia mtandaoni mara kwa mara kuhusu kitu fulani, huyo ni adui pia sometimes, unajua, Kwa sababu mtu akikushambulia unaweza kupata mawazo, stress kwa hauna raha katika maisha yako. Na Wema na mastaa wengine mara nyingi maisha yao kwa asilimia kubwa yako mtandaoni. Wengine hufanya biashara kupitia mitandaoni. Kwa hiyo mara nyingi inapotokea shabiki na kushambulia mara kwa mara, kibinadamu inakuwa inakuumiza kidogo, na Wema amekuwa shambuliwa sana hivyo. Na maana leo amesema kwamba mwili wake anaupenda sana, anafurahi kuwa vile. Unajua mtu ukiwa unamshambulia kwamba umekonda bwana au umenenepa, alafu ikawa yeye kwake ni furaha, inakuwa unajisumbua bure. Ameshasema jamani, mwili wake anaupenda. So kuna haja kidogo ya kuacha kushambuliana shambuliana. Na unajua mtu unapokuwa unampa ma stress vile, vile nimesema vile she ma stress vile, unakuwa unamfanya anakosa amani. Na Wema ni msanii wa filamu unajua, na wasanii wa filamu muda mwingi kuna muda wa kumeza script, kuna muda wa kuandaa story. Akiwa anafikiria wananchi wa mtandaoni, anakosa hata muda wa kuandaa mambo yake, kuandaa filamu kwa ajili ya mashabiki zake. So kuna baadhi ya mambo ambayo wanafanya mashabiki yanaharibu sanaa pia msanii husika, ukiacha sanaa hata biashara. Hebu kidogo tumpumzisheni huyu mrembo kutokea Singida jamani.
Leo mwache, unajua kuna watu bado wanaamini yale masuala kwamba vile vitu vya zamani vinaweza vikarudi. Of course, hawezi kuwazuia watu wa Instagram kusema kwa sababu wapo hivyo, huwezi kucontrol akili za watu. Kuna wengine ambao wanafuata kumzingua kwenye page yake. Nilikuwa naangalia leo comments asubuhi kuhusiana na ile clip ambayo alikuwa anaonyesha sio anajichetua na ni watu wamekuja kwenye page yake wakawa wanamfuata, wanamtukana. Alafu wengine page za udaku wanaposti and then wanamtag. Ni vitu ambavyo hawezi kuvikwepa, unaelewa? Kwa hivyo yeye ilikuwa ni kuamua tu pengine kukaa kimya, kuvipuuzia vitu hivi kwa sababu sio kila kitu lazima ujibu, unaelewa? Kwa sababu amekuwa akishambuliwa sana akizungumzia vibaya mwili, kama jana ameibuka masuala hayo, sio Diamond anajishobokesha na vitu vingine kama hivyo, yani anajisogeza karibu na Diamond, watu wakawa wanaongea kwa engo tofauti tofauti. Kwa hivyo hana uwezo wa kusema atawa control hawa watu wa Instagram ili aridhike, kwa maana ya kwamba asizungumziwe. Ni kitu ambacho lazima kikubali, ni gharama ya umaarufu, ameshakuwa maarufu, lazima watu watamzungumzia ili maisha yaendelee, au vipi? Na pointi ya msingi ambayo nataka kufanya ni kuamua tu kukaa kimya, lakini tumwacheni dada wa watu, tutamtoa damu jamani.
Na kuna damu itaisha, tutamtoa maji yataisha, atabaki nyama zitaisha, yani mtamaliza kila kitu yule mrembo. Na unajua kuna wakati aliamua kukaa mbali na mitandao, nakumbuka aliandika kabisa anajiweka mbali na mitandao ya kijamii. Watu wakawa wameumia sana, mashabiki zake wakatamani kwa nini Wema anakuwa mbali na social media. Lakini sasa akaamua kurudi, bado watu wanamuandama. Na asikwambie mtu, hakuna kitu kinaumiza kama kusemwa vibaya, labda kimuonekano wako, aidha una pua kubwa kweli, yani kama behewa la Itigi, ni mtihani. Au bwana umekonda sana, una muonekano mbaya, haupendezi. Zile comments za watu, yani comment kama zile waga kwa binadamu wa kawaida zinakuwa ni ngumu kuzipokea kirahisi. Kuna watu wanachukulia poa, ila kuna watu wengine ukimwataki hivyo unakuwa yani so siri inaumiza sana. Yani kiukweli kuna hasa wanawake ni ngumu sana kuweza kuvumilia maoni kama hayo ambayo kiukweli inakuwa ni negative kwao.
Kwa hiyo kuna haja kidogo jamani, da tumpumzishe.
Sawa, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.